Je, ni vibaya Munez kumbebea umbrella Obinna juu ikiwa imewaka?
Ai, hapana.
Watu online wanasema ati Munez ati anabebwa kama mtumwa, ati manake anashika mwavuli umbrella Obinna akiwa anatembea.
Yes. Ehe. Eh. Yes. Yes. Ehe.
Watu na roho mbaya.
Yes.
Hii ni kazi yake kama security, na akiacha hii kazi watu ambao wanaongelea hawatamlipa.
Ndio hiyo master. What I apply? Ndio hiyo master.
Tuongee kama watu wazima. Kuna ubaya gani? Kuna makosa gani Oga Obinna kubebewa umbrella na Munez? TikTok wanaongea, Facebook wanaongea, ati wanasema Munez, it's high time you look for another job that it will pay you pesa bila aibu ndogo ndogo.
Yes. Wanaroboba. Eh. Ai. Ai, si wamtafutie.
Wakenya Facebook wanachukulia ile idea ya Munez kubeba mwavuli kwamba ati ni utumwa, ati ni kazi ambayo ni aibu.
Ehe. Eh. Yes.
What's your take on the whole story ya Munez na umbrella?
Total nonsense hizo vitu watu wanaongea. Vitu watu wanaongea total nonsense.
Umesema ni total
Nonsense. Mimi nimeona Obama akishikiwa umbrella na mabodyguard.
sembuse Obinna
Nimeona Lil Wayne akishikiwa umbrella na mabodyguard. Nimeona Tony Mwirigi akishuka kwa Tenza akishikiwa mavuli na bodyguard.
kwenda huko.
Mbona Oga Obinna asishikiwe? Why? Me, I don't see a reason.
Wakenya, Wakenya tuache propaganda ambazo
Na wenye wako na propaganda ndio hawana kazi.
hao watu ndio walichocha demu wa Facebook akatoka, wakachocha huyu jamaa fulani ndoga nani huyu Baba County akatoka, wamechocha Katelo pia na Shuku pia ametoka.
Ndio unaona. Baba County.
Online, online, online.
Online ni mbwembwe.
Munez, wewe ni super security, super bodyguard, endelea kushikilia Obinna akiwa in the building.
Kabisa. Kabisa. Ndio hiyo master.
Ogadi top in the building.
At the top.
Tafadhali tuache kuongea vitu ambavyo maybe huyu mtu akitoka hii job hatamsaidia.
Ehe. Hatutamsaidia.
Ati wewe kushika umbrella.
Mimi nakwambia atakuwa idle for long mpaka yeye mwenyewe astuke.
Mimi ikiwa pesa inaingia, usicheze na kichele.
Umbrella tu, beste yangu.
Niweke mbele.
Naweza kushikia hiyo umbrella mtu wangu.
Niweke mbele.
Watastuka.
Niweke mbele.
Usicheleweshe kichele, usicheleweshe kichele, usicheleweshe kichele.
Usicheleweshe kichele.
Nilikuwa niko katika pite pite za mtandao, nikapatana na post ya dada yetu Mkamburi Chigogo.
Naam. Inasemaje?
Mkamburi Chigogo like 3 hours ago amepost kitu katika mtandao wake wa Facebook, verified page ya Facebook ambayo iko na 229K followers. Sawa. 3 hours ago ameweka picha ya Oga Obinna akiwa ameshikiliwa mwavuli na yule jamaa yake anaitwa nani yule? Jina lake linanitoka.
Sijui, lakini I know the guy.
The guy ka bodyguard wake yule.
Naam.
Akaweka hiyo picha, bodyguard wake amesimama nyuma ya Obinna na amemshikilia mwavuli kama kwa kuna jua vile, na Obinna yuko kwenye simu yake.
Ndio.
Mkamburi akaandika, "Men must have their own money exclamation mark. Otherwise another man with small small money atakupitisha through these endless humiliation rituals." Akaweka emoji ya kucheka. "What is this surely?" Akaweka question mark, akaweka emoji za kucheka tatu, alafu akaweka #OgaObinna. Ni post ambayo imepata 3500K likes na ikapata 1000 comments. What's your take, bro?
Okay. Hii ngumu. Lakini acha niseme hivi. Pesa zikipatikana benki au zikipatana benki.
Naam.
Pesa zikipatana benki huwa hazisemi mimi natoka kwenye mtaro, mimi natoka shule, mimi natoka sijui kwa biashara.
Benki.
Pesa ni pesa. And there's a reason huwa napenda watu wangu wa Central. Wera ni wera.
Wera ni wera.
Yani there's something I posted on my socials.
Naam.
So sikuelewa kwa nini baada ya kupost hiyo kitu watu wameirelate na post ya Mkamburi ambayo sikuwa nimeiona. Now at least wewe umeweka context, nimeelewa where it was coming from.
Ukaelewa. So baada ya kuweka hiyo post, kwa jamaa anaitwa Victor Kip akaandika, "The guy holding the umbrella has more followers than you."
Ndio. Ala.
Kasha kaja pale kacheka sana, sema, "This is the dumbest thing I've seen the entire year."
Na mwaka ndio umeanza. Mimi nimesema hivi.
Naam.
Usiwahi dharau hustle ya msee hata kama unaiona ni ufala. Unaelewa?
Hapo ulikuwa hujaona post ya Mkamburi.
Sikuwa nimeona post ya Mkamburi. Ukweli wa mambo ni kwamba to each their own. Kila mmoja ni driver wa maisha yake. Kila mmoja anajua pale ambapo kiatu kinambana.
Naam.
Kila mmoja anajua pale ambapo kiatu kinamfinya.
Naam.
You might think that guy is being miserable by holding that umbrella. But usishangae ukapata mshahara wako ni sawa na yeye.
Hilo nalo ni hilo.
No, ni ukweli. Kwa sababu kila mmoja katika hii life bili hutumika. Kila mmoja hutumika. Hata wewe kuna mahali hutumika.
Kwani hapa masaa 4 tunatumika tutumiki?
Hapa tuko base tu maskani. Hapa tuna enjoy.
Hatutumiki, eh?
Hatutumiki. Wewe wa enjoy kwani?
Na enjoy sana.
Bas.
Sometimes na enjoy, sometimes enjoy. Lakini ile ambayo na enjoy ni nyingi zaidi kuliko ile ambayo si enjoy.
Sasa ile wakati uenjoy, unatuambia kwa nini wewe uenjoy. Na unajua usipoenjoy wewe, wasikilizaji pia hawaenjoy.
Mkamburi Chigogo.
Billy.
Habari ya jioni.
Say your own. Wewe hata una hebu ngoja. There's another call coming in, I think.
Mkamburi.
Yeah.
You should not put us on hold because someone is calling. Sisi si ng'ombe. Kongoja kidogo mtu anapiga. Kwani mimi nani?
That is an important. Ngoja nitakupigia.
Mkash, 1 minute of your time. Kindly. We've seen a post that you've done 3 hours ago. Unaambia yule kijana aliyeshikilia Oga Obinna mwamvuli kwamba anatumika kivibaya na inaitwa humiliation with small small money.
Humiliation ritual.
Yes, that's exactly what you've written.
Mbona usemi hiyo ritual, unasema tu humiliation?
Humiliation ritual because anamshikilia Oga Obinna mwavuli.
Okay.
Yes, so we fail to understand kwa sababu tunamjua yule jamaa ni bodyguard wa Oga Obinna.
Akuwe tu.
Na ni personal assistant pia sometimes Oga Obinna. And kwa nini unaandika vile? Na ile ni hustle yake yule jamaa.
Afanye ile hustle. Mimi sina hata shida na mtu akifanya hata hustle kama hizo.
Naam.
It's fine. However, the point is once wewe, hebu nikuulize, wewe unaweza shikia Mbaruk mwavuli?
Kwa minajili gani?
Sasa mbomboro useme hivyo? Why?
Mkash.
Eh?
Mambo mrembo.
Ehe. Poa Mbaruk.
What if it is paying his bills?
Amtel 45. Yes, it can pay his bills. It is okay. But for me, mimi hata shida yangu si kwa huyo wa kushika mwavuli. Ni kwa huyo ambaye anashikiliwa huo mwavuli. What I'm simply trying to say is men, you must look for money to avoid being, because wewe ninakuuliza, mbona Billy asikushikie, mbona Billy usishikie Mbaruk mwavuli? Na Mbaruk akwambia ndakulipa. Angalia jua limewaka, ndakulipa, nishikie mwavuli. Utamshikia?
Ako na P wake, PA wake definitely.
Mimi siongelei mambo ya PA wake, nazungumzia wewe hapo. Wachana na mambo ya PA wake. Utamshikia?
But you've put it right kwamba someone has to get paid.
Please answer my question.
Siwezi mshikia.
Utamshikia? Mbona usimshikie?
Kwa sababu sitaki tu, it's my personal choice.
Na anakulipa. Okay? It's not for free.
Haezi ni afford, haezi ni afford kumshikia mwavuli.
Aha. Sasa the fact that we mbona usikubali na maybe akifika bei, Mbaruk afike bei?
Definitely. Hiyo pesa ikikutana benki haitajua hii imetoka kwa mtaro ama hii imelipwa kwa kushikia mtu mwavuli.
Aya, sawa. So utamshikia, si ndio?
Yes.
Haya. The same same person, why wouldn't you go up there kwa CEO uambie CEO nishikie mwavuli nitakulipa?
Hiyo ni insubordination.
What do you mean? What do you mean, bwana?
Sasa naanzaje kuambia CEO nishikie mwavuli?
Haya. So it means you always pray for the person who is beneath you. Si ndio?
Is it?
And you will feel very comfortable to tell me nishikie mwavuli nitakulipa, because unajua Hakuna vile utanishinda hela, utanishinda influence, utanishinda power.
Nishikie mwavuli. Utamlipa.
Nishikie huu mwavuli. So why won't you go to your CEO right now and tell your CEO, hold this umbrella for me?
So I need to understand.
I'll pay you. Alafu unamwambia hata nitafika bei. Tell me how much you are worth and I pay you. Unishikie tu huu mwavuli.
I need to understand this. What do you mean by humiliation ritual?
It is something that men do subconsciously to other men. Wewe mulisikia ile story ya Kibe?
Lakini jamaa, wewe Mkamburi sikia, ngoja, wewe Mkamburi, wewe Mkamburi sikia.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja kidogo Mbaru. Mulisikia? Yeah?
Jamaa yuko hustle, jamaa yuko job. Hiyo ni part of his JD.
Afanye, afanye, it's okay. There's no problem. That's his hustle. But understand what I'm talking about. As long as a man has influence, power over another man, that
Naam.
They will take them through that humiliation ritual.
is the end of you, bwana. Yes, yes.
Like Mkash.
Without maybe realizing it or not.
Mkash.
So baadaye akiomoka, shangaa hizi ni nini nilikuwa nafanya?
Sasa huyo mtu mtafute siku maybe 5, 10 years later, kama ni mtu ako na ambition, aomoke, utamsikia sasa anasema he, hiyo time bwana, mambo ilikuwa ngumu, nilikuwa
Mkash. Mkash.
The bar was so low.
mpaka nashikia mtu mwavuli.
Mkamburi. Mkamburi.
Mtafute usikie.
Mkamburi. Mkamburi.
Ehe.
Okay. On the flip side, nikuulize tu swali.
Ehe. Yeah.
You know aide de camp?
Who?
Aide de camp.
No.
The person who stands behind the president.
Yes, hata huyo it's the same thing.
Ngoja, ngoja. Yule ako job, si ndio?
Eh.
Na kukinyesha mvua sometimes anachukua mwavuli anaekea president.
Ndio.
It tells you one thing kwamba vidole havitoshani. Vidole ni tofauti kabisa. There is level kwa maswala ya life, si ndio?
Ah, na ni sawa Mbaruk, levels, lakini mimi bado point yangu iko pale pale,
Kwamba wanaume watafute hela.
wanaume tafuteni hela muweze kujiinua.
Yule aliyekwambia hana pesa nani? Aliyekwambia yule hana pesa nani?
Eh? Ah, wewe wacha nikwambie Mbaruk, wewe unaweza kuwa na hela lakini maybe hela yako haishindi ya mume wangu, sawa?
Hiyo nao ni uongo, endelea. Sema hypothetically speaking.
We Mkash, we understand you very well. We understand where you're coming from. Now, last question. Ingelikuwa Oga ameshikilia ule mwavuli na mwanamke, ungesemaje?
Singesema nilivyosema, because there is no way a man can demean a woman. Haifanyiki. Men demean other men. Men take other men through those humiliation rituals. Ni mwanamume mumeketi kwa klabu, ataangalia mtu wa kutuma jacket na mwingine wa kusema, bring your seat here, let's share this drink.
Sasa wewe unafananisha hivi vitu viwili. By the way nilikuwa nataka kuja hapo hapo. Unajua Mkash, wewe unachanganya hizi vitu viwili.
That is how men operate.
Kutumwa, angalia, kutumwa jacket na kwenda kuchukua ni upumbavu wa mtu.
Sichanganyi kitu Baru.
Lakini huyu aliposign contract na agreement, alikuwa amesign contract, yuko job.
Baru. Mbaruk, Mbaruk, it is the same thing.
The difference is the same.
Difference is the same. It is the humiliation ritual that a man with power and influence anatake mwanaume mwenzake through, whether subconsciously
So, okay.
Or conscious.
or unconscious.
Oh, so Mkamburi, so do you mean to say kwamba mwanaume kukiwa kunanyesha na wewe ni mdosi wake kwa mfano, haufai kumpelekea mwamvuli ama akiletewa mwamvuli akatae?
Aletewe mwavuli na nani?
Mfanyikazi, PA, security, anyone.
Wewe utaletewa, lakini mbona CEO mwenzake asichukue mwavuli aseme acha nikupelekee? Mbona?
Mkash, if you realize this evening that the man you are dating anashikilia mwanaume mwingine mwavuli.
Ah, you guys.
Ama anafanya vitu worse, ama anafanya vitu worse.
Ai, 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 ai. Hi, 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 calm down. Calm down. Hi. What are you talking? What are you talking about, bwana?
No, it happens. Make it make sense.
Ai.
Ungefanya nini?
Ai, hapana. Ai.
Nini?
Ah, eh?
Eh?
Wewe uko hapa, yeye uko Marekani huko.
We,
Labda anabadilisha diapers huko.
koma. Hawezi. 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 Lakini if it counts, hata yeye ametoka kunitumia message ananiambia the same thing.
Mbaruk is saying that this is a job, it's a hustle. So why are you putting this man down? But it's not putting anyone down. It is just encouraging men. Please. Eh? Jiekeni hiyo level ya mtu sasa wewe ndo aseme nataka nikubebe mwavuli.
We.
At the end of the day, men do. Before I even finish this conversation, because I have to go. Ulisikia ile story ya Andrew Kibe akisema, this guy offered to pay him 4,000 as a cleaner. And the guy was younger than him, and it was in front of an sijui girlfriend yake sijui nani, and they decided to stage an intervention and to say ati sijui mse anataka job. Wakapigia huyo msee, huyo msee akasema nitampea 4K akuwe cleaner. And then Kibe was like, what the hell is this? A humiliation ritual that you pass through when someone knows you don't have money, you don't have influence, and you don't have the power. Simple. Mkitaka kukasirika, kasirika. Lakini mtu
Simbo! Simbo!
Yeah.
Simbo!
Wewe Mkamburi, heshimu hustle za watu vile ambavyo watu wanaheshimu hustle yako.
Mimi naziheshimu kabisa, lakini
Na ukiendelea hivi msichana wetu, hatutakutetea sisi kwa sababu watu they'll come for your neck.
Let me tell you Mbaruk, mtu akinisikiza bila hasira
Atakuelewa.
atanielewa. Na huyo mtu atafika mwisho. Yeye ndo sasa atakuwa anashikiwa mwavuli.
Wasema watu wakuwe na emotional intelligence.
Just don't listen when you want to kuponda tu, kuponda tu. Mnasaidiwa lakini hamsaidiki.
Na unasema wenye pesa wanakuelewa zaidi.
Wenye kwanza mtu mwenye pesa amekaa hivi anasema what I'm saying.